Evans Msuko Barasa. Nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu manake mimi ndio mmoja wao wa disability ambaye nina upungufu wa kuona. Lakini nataka nishukuru, hii ni kanisa langu ambalo ninaamini ndani. Anajua kunao wengi ambao wako na upungufu, lakini tunaomba kupitia kwa Mwenyezi Mungu, iwapo tunaweza pata msaidizi ama well wishers ambaye anaweza kutusaidia sisi kama wasiojiweza, tunaweza shukuru Mungu. Ni hayo tu, akubariki.
Ongeza kitu, ongeza kitu kidogo, ongeza.
Sawa, nikiongezea, mimi ni mmoja wao ambao tena mamangu ambaye alinizaa pia yeye ni kipofu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaishi, na sio ati ni yeye peke yake ambaye ni aoni.
Ongeza, ongeza.
Kunao wengi ambao wako na upungufu, na tunaomba ikiwezekana, mdhamini yeyote akitokelezea akiweza kutusaidia, tunaweza shukuru. Na tena nishukuru, manake hili ni kanisa ambalo ninahubiri ndani, hawana ubaguzi. Unaweza enda mahali pengine ubaguliwe, udhulumiwe, lakini wacha niwashukuru, manake tunaingizana na wao vizuri, wanatuingiza vizuri. Asante.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Joseph Waheme Wanyangu, ni mwinjilisti wa hapa mahali kanisani. Niko chini ya Pastor Charles na ofisi yake. Ni mimi pia mmojawapo. Naomba Mungu akipenda, kupitia shirika hili la Mwendo TV, wenzetu wakiwa mbali kule Nairobi na kote Afrika mahali walipo, watakayetazama kilipu hii, ibada zetu jinsi tunavyoendelea nazo. Sio tu ibada hii, ni ibada nyingi sana tunazozifanya, ambapo tunaona Mungu akigusa watu, Mungu akitembea, anaponya watu kupitia katika ibada zetu. Lakini kwa leo hii pia mahitaji yetu ya hapa mahali yamekuwa ni mengi, wenzangu wametangulia kuyasema na sitarudia hayo, lakini mimi nataka tu Mungu akipenda akuze ili shirika likue, kisha wale ambapo ni donor wa ili shirika kutoka Uarabuni, kuna wale ambapo wanatoka Amerika, kuna wale wanatoka South Africa, kuna wale wengine wanatoka Brazil, wenzetu kutoka mataifa makubwa wanayethamini ili shirika. Tunaomba tu angalau mtukuse sisi, mtushike mkono pia sisi tuonekane jinsi makanisa mengine yanavyoendelea. Tunatamani hapa drum set, natamani hapa mangita, especially mimi kama mwinjilisti, natamani sana tuwe na vyombo vikubwa vya kuhubiri Injili, watu wakikombolewa kupitia katika hili shirika. Yoyote atakayetazama hii klipu ya leo, tunaomba Mungu chini ya madhabahu yetu haya ya kwamba mtukuze. Nyosha tu mkono wako mahali popote ulipo, angalau ukuse kanisa hili. Usione ya kwamba limejengwa, usione ya kwamba liko vizuri. Hapana. Nyumba kubwa yenye imetengenezwa, ndani kuna vitu vinafaa viwe. So hapa kwetu tunahitaji vitu vingi sana. Ukiangalia madirisha ni ya mabati, lakini tunatamani pia sisi tuweke curtain na madirisha ya vioo. Tunatamani hapa mahali tuweke vents, but tuweke hata na geti kubwa. Tunatarajia mambo makubwa hapo mbeleni. Pia hapa mahali pawe pako safe. So ni hiyo tu, na Mungu awabariki.